Yetu ya Ikungi ni halmashauri inafanya kazi nzuri, uratibu, tumeendelea kuona matunda ya yale yanayofanywa. Tumeendelea kupokea fedha, tumepokea takriban bilioni 3 katika kipindi hichi ambacho tunamaliza. Si fedha ndogo, ni fedha nyingi. Zimeendelea kuboresha vituo vya afya, zimeboresha barabara, zimeendelea, na hivi tunavyoongea tumepata fedha kwa ajili ya hospitali ya wilaya ambayo kimsingi hili nitaka nimwombe Mheshimiwa Jafo, fedha zile tulizoomba bado hatujaletewa, tuanze ujenzi ule. Nikuombe sana milioni 300 zile tunaomba zije tuweze kuanza kujenga ofisi hospitali yetu ya wilaya iweze kuwahudumia wananchi wale. Lakini kwenye eneo la afya nikuombe sana, tumepata vituo viwili vya afya kwenye halmashauri yetu, Sepuka na Ihanja. Nikuombe sana, Waziri Mkuu alivyokuja mwaka jana tulimuomba kituo cha afya pale Ntuntu ambacho nayo pia kumekuwa na changamoto ya huduma. Lakini zaidi niongeze kwenye eneo hili, tutakuwa na eneo la Issuna pamoja na kule Misughaa, nako tunaomba tupatiwe vituo vya afya kusogeza huduma karibu za wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na hayo wameongea maneno mengi, nikuombe sana, kuna eneo hili la watumishi. Mheshimiwa Naibu Spika, watumishi katika halmashauri yetu tunahitaji watumishi takriban tuna upungufu wa watumishi kama tunahitaji 3600, lakini tulionao ni 1900, kwa hiyo tuna upungufu wa karibia 1540. Inafanya kada ya elimu pamoja na afya tunashindwa kufanya kazi zetu vizuri kwa ajili ya wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, namuomba sana Mheshimiwa Waziri, basi unapokuja basi utuambie namna ambavyo tutaendelea kuboresha eneo hili. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na yote haya tumeendelea, Mheshimiwa Naibu Spika, kuendelea kusukuma swala la mapato na halmashauri yetu imeendelea kupata hati safi. Naomba nikuhakikishie kwamba sisi wabunge tutaendelea kuwaunga mkono watumishi walioko kwenye halmashauri yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba baada ya maneno hayo niunge mkono hoja 100% kwa ajili ya Watanzania ambao tunaenda kuwaongoza. Asante sana.
Asante sana.